Habari ya nguvu za asili kwa ujumla wake, kwa maana wadudu, mimea, samaki wa baharini, mfumo wa nyota na mwezi na kadhalika na kadhalika. Tumekuwa tukisema wiki nzima, ukitaka uishi, yani ushindwe na ulipe gharama ya kushindwa, pambana, shindana na nature. Nature ni nguvu ya ajabu inayotawala sio dunia, ulimwengu. Utaona nguvu ya nature ukienda hata kwa wadudu, wanyama, nguvu yake utaikuta kule, utaiona kule. Bwana asifiwe. Aha, ndio utajua anayeweza kuivuruga nature ni Mungu peke yake. Nje ya Mungu hakuna. Kuingilia kati mfumo wa nature na kuubadilisha ni Mungu peke yake, na yeye wanaingilia kati kwa makusudi maalum. Nature ndio inaongoza maisha ya wanyama, wanaishi salama kwa sababu ya nature ndio inawaongoza. Nature ndio inaongoza samaki. Samaki wanakaa baharini, wanatafuna wao kwa wao, lakini wako wanaopona. Wanyama wanakulana huko porini, lakini wako wanaosalimika pamoja na vurugu zote. Mtu kama swala anawindwa na fisi na mbwa mwitu na simba na kadhalika, ikiwa anakuwa mkubwa mpaka anazeeka katikati ya pori na hakuna anayemlinda. Nini kinamlinda? Nature. Dar es Salaam hapa kuna kunguru hawa weusi. Miongoni mwa chakula ambacho wanakula ni hawa ndege wadogo wadogo. Ukiamka saa 11 asubuhi utaona kunguru wakula, kunguru anawinda wale ndege wale wadogo wadogo wale wanakula. Na wakiwa kwenye mayai wanakula yale mayai. Lakini bado ndege wadogo wadogo wako Dar es Salaam mpaka leo. Nini kinawalinda dhidi ya makunguru? Nature. Sasa nasema anayeweza kushindana na hiyo ni Mungu peke yake, tena kwa makusudi maalum. Nje hapo hakuna anayeweza. Ukitaka kufanikiwa katika mambo ya rohoni, soma habari hizo, ziamini, pita mumo kwa mumo. Kwa mfano Mungu amesema nimekupa ardhi uilime, uitunze, maana hiyo ndio itakuzalia mazao. Usikengeuke. Utakula kwa jasho, usikengeuke. Pita humo humo. Nasema mzee upako, Mungu kivipi anaweza kubadili? Mungu peke yake anaweza kufanya hivi. Yeye kwa mfano Musa alifanya bahari ya Shamu kuwa njia. Pale Mungu alikuwa anaivuruga nature ili atimize mpango wake. Yesu alitembea juu ya bahari, alikuwa anaivuruga nature ile. Anabadilisha maji kwa divai, yeye ndio anaingilia nguvu za asili kuzivuruga ili atimize makusudi yake. Nje hapo hakuna mwenye uwezo. Anasema ukitaka nature na mtawala tajiri maskini, haina tajiri, haina maskini, haina mwanasiasa mzoefu, haina mwanasiasa mkongwe, haina mzungu, haina Mwarabu. Nature is power.